Ya, kwa majina naitwa Stizo Mr Never Come Back, au sio? E bwana, leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumsupport msanii mwenzangu ambaye kanishirikisha ngoma inaitwa Mwajuma. So hapa ndo location ya kwanza ambapo tunaanza kushuti, location nyingine zitafuata, ila jamani, mashabiki zetu wategemee vitu vizuri sana. Mwajuma nao nadhani inasikika mtaani, ni ngoma kali ya msanii Makesi ambaye kanishirikisha mimi Stizo. Audio inapatikana kila sehemu. Pia unaweza kudownload audio kupitia blog ya ikmziki.com. Kwa hiyo hivyo bro.
Stizo umekuwa maarufu sana katika video hivi. Tunakumbuka wakati tunatoa video ya Mbongo ulikuwa ni trendi sana mpaka sasa hivi tukiangalia ni trendi sana, na leo umekuja kumsupport mwanao huyu hapa ambaye ni msanii mwenzio wa Singeli, lakini pia tunaonekana unakuwa ni mtu ambaye unashirikiana vizuri sana na wasanii wengine. Je, kitu gani ambacho kinakufanya wewe kuwa humble, unakuwa ni mnyenyekevu kwa wasanii wengine?
Kikubwa ni respect. Unajua mtu ukiwa na heshima unaishi na kila mtu. Simu cha kwanza kabisa kitu ambacho ninacho, simdharau msanii yote. Hata akiwa mdogo naangalia na kitu gani kwanza, pia kama tunawezekana kufanya jambo tunafanya, na ndio maana nikafanya naye kwa sababu alikuja kuomba collab na mimi, lakini nikaangalia nyimbo yake na kitu pia, na yeye ana moyo wa kufanya kitu. Kwa hiyo ni msanii mwenzangu, tuna support kama hivi bro.
Okay. Unatamani ngoma hii inaweza ka trend kushinda zingine au ni kitu gani ambacho unakitegemea kupitia ngoma hii?
Mategemeo ya ngoma hii ni makubwa. Mtu unapokuwa unafanya jambo mpaka nimefanya jambo, nategemea kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo tunamwachia Mwenyezi Mungu na mashabiki wapokee kwa dhati, kwa sababu ni ujumbe mzuri, watasikiliza kitoka video pia na video nzuri ambayo tunashoot hivyo bro.
Nakumbuka ile ngoma yako ya Mbongo, of course ilichelewa sana kutoka. Tatizo kwa nini?
Kuna vipengele fulani tu vidogo vidogo ambavyo changamoto za kawaida kwenye muziki. Kwa hiyo siwezi kuelezea sana kidogo, maana nitaingia ndani sana, ila ni changamoto, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki wana moyo wa kupokea jambo, kwamba video imechelewa, lakini mapokeo na mategemezi yanakuwa makubwa zaidi. Tunaona kasa ngoma Mbongo inaendelea kufanya vizuri, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na pia mashabiki zangu niwashukuru sana.
Okay. Kitu kizuri ambacho tunaona washabiki wanaendelea kuwafuatilia kila sehemu mbalimbali sana, kuonyesha kwamba nyewe muziki wa Singeli mnataka kufikia mbele sana. Je, ni msanii gani sasa wa Singeli ambaye unatamani pia kufanya naye kazi mkubwa na unajua kabisa huyu msanii kanizidi au umemzidi kiwango fulani?
Hilo swali lako brother utanitafutia ubaya kwa sababu gani? Stizo kama Stizo, kwanza Bwana Yesu anajiamini cha kwanza. Yes. Alafu pia ninaamini nina kitu kikubwa kuliko wasanii wengine wa Singeli. Na kitu kikubwa sana, ndio maana ngoma zangu sasa hivi zina trend nini. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna msanii wa Singeli mimi ambao navutiwa naye sana mpaka nifanye collab, sio kweli.
Yeah.
Yaani sio kweli brother, na kitu kikubwa sana nadhani mashabiki wenyewe wanaelewa.
Yeah, tumeona katika tunzo za ambazo zimepita msanii wa Singeli amepewa Dulla Makabila. Hivi mzungumzie kwa ufupi Dulla Makabila imekuwaje akapata tunzo na kuna wasanii wengine pengine ambao wanamzidi Dulla Makabila?
Wasanii wanaomzidi Dulla Makabila kwa kujua ni wengi sana. Lakini Dulla Makabila kawazidi watu labda tuseme kwa hela na kujulikana kwa watu wakubwa. Lakini sio kwamba Dulla Makabila anajua ana kitu kikubwa. No bro, sio kweli. Kwa hiyo tuzo ni heshima yake kuchukua fresh, kwa sababu alitoa ngoma ambayo ikapokelewa, lakini ngoma ilipokelewa, kumbukeni, ni mtandaoni tu, sio mtaani. Mtaani ngoma ya ile haijapokelewa kabisa, pita huko. Imepokelewa mtandaoni kwa wakubwa. Kwa hiyo wakubwa wameona mpe tuzo, it's okay. Pia na sisi tunapata changamoto na pia tunapata ukakasi wa kufanya vitu vikubwa zaidi.
Unadhani ulikuwa unategemea nani katika msanii wa Singeli kupata ile, anastahili kupata ile tunzo? Ni nani ambaye ulikuwa unategemea wewe mwenyewe ulikuwa unasema nani ningekuwa mimi au ningekuwa fulani? Ni nani ambaye ulikuwa unategemea pengine kupata ile tunzo?
Siwezi kusema mambo mengi sana kwa sababu hakukuwa na ngoma ambayo iliingia kwenye category katika ngoma yangu, kwa sababu ngoma zangu ni hivi soon, alafu ile tuzo inaangalia mwaka uliopita nyuma. Ule mwaka sikuwa na hit ambao ilisumbua sana. Dulla Makabila pia alikuwa na hit. Kulikuwa kuna category, kulikuwa kuna Balaa, kulikuwa kuna Meja. Bro, hapo nadhani wewe mwenyewe unaelewa. Dulla Makabila na Meja na Balaa, nani anaongoza kutoa hit? Hilo ni jibu tosha hilo. Nadhani tunaelewa. Hilo ni jibu tosha.
So wito wako ni upi kwa washabiki ambao wanakutazama kupitia IK Muziki Ayuza TV? Ni upi ambao unawaelezea mashabiki waendelee kufuatilia, waendelee kufanya nini kupitia ngoma zako ambazo unazitoa?
Bana, mimi naomba kabisa mashabiki zetu ambao mnanifuatilia kupitia Ayuza TV, IK Muziki TV, bana mtupokee sana wasanii, ndo sisi wasanii wachanga ambao tunakuja kwa spidi. Alafu kingine pia cha kuwahusia wasanii wangu wa Singeli, wasanii wenzangu, bwana, mkaze kidogo msuli, maana tuna moto. Tuna moto, sio moto wa kifuu bro.
Ni moto wa jehanamu.
Okay, STIZO bwana, kuna kitu ambacho kina trend sana kwamba muziki wa singeli kwa sasa hivi umekuwa una hiti sana. Kila msanii ambaye anakuja na muziki wa singeli anakuwa anapokelewa sana mtaani mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Na tumeona wasanii umekuwa ni wengi wengi sana muziki wa singeli. Je, vita iko hapo kwenda nani kwa mzuri zaidi ya mwingine? Wewe jipanga vipi bwana mkubwa?
Bana, mziki wa singeli ni kama mbio. Ambaye anajua kukimbia ndo atafika juu na atajulikana zaidi. Kwa hiyo ndo hivyo hivyo kwenye mziki pia wa singeli. Lakini pia mziki wa singeli sasa hivi ndo mziki kwanza wa taifa ambao unatambulisha taifa. Na ndio maana mziki wa singeli sasa hivi unapokelewa kiukubwa zaidi. Mimi kama mimi nimejipanga sana, nisiseme kidogo, nimejipanga sana na ndio maana tunaanza kuona kwamba kuna ngoma fulani kubwa, kuna ngoma zinakuja na za chini chini tu nitoe bro. Nina collabo na msanii wa Nigeria ambao watu watategemea. Hii ni chini ya udhamini wa IK. Bana bro.
Lini hiyo?
Bana bro. Blaza, wasanii wenzangu wachawi sana, siwezi nikasema lini.
Yeah, STIZO bwana, kidogo sana watazamaji, washabiki wa IK Muziki pamoja na AYUZA TV wataka wapate kionjo cha ngoma ambayo iko ya Mbongo. Kionjo kidogo cha Mbongo.
Bwana Mbongo au sio? Huyo Mbongo chupa chai anaekea chumvi. Haya mama, unamjua, unamjua. O jamani, unamjua, unamjua. Ona kitanda naweka ukutani, huyo Mbongo chupa chai anaekea chumvi. Sifa zake tu utaziona na matendo yake. Kwanza Mbongo ndo mtu aliyogundua kunywa supu na chapati mbili. Mbongo kitanda chake lazima akiugamize kwenye ukuta. Tunajua na Mbongo akioga maji ya mwisho lazima mwage miguuni. Alafu kingine akiwa anaangalia movie Mbongo yupo upande wa star.
Bwana, nakushukuru sana.
Shukran sana brother. Asante sana kwa support yako AYUZA TV na IK Mziki TV. Shukran sana kwa sababu nyie mnasupport mziki wetu, mnasababisha tufike mbele. Bila nyinyi naamini hatuwezi kwenda. Kwa hiyo support zenu ziongezeke mablaza, msife moyo kwa sababu sisi ndo wasanii wenu, wadogo zenu, mtusupport sana. Kwa hiyo shukran sana brother.
Okay, pamoja sana.
Shukran bro.